Hali gani mpendwa mtazamaji, na karibu katika kipindi cha Kilimo Biashara. Leo hii tunaangalia na kufahamishana fursa za kuhusu kilimo bora cha miti aina ya mipaina. Nadhani wote tunafahamu kuwa ardhi ni rasilimali inayopanda thamani kila siku. Vile vile tunatambua kuwa suala la mazingira tete kwa sasa na katika karne zijazo kama wataalamu wanavyothibitisha. Hii ina maana kuwa ukiwa na shamba la miti leo, thamani ya ardhi hiyo na miti inayopanda inazidi kupanda thamani kila kukicha. Mipaina ni miti inayoweza kupandwa kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania. Miti hii hutoa mbao nzuri na imara kwa ajili ya shughuli za ujenzi. Mbao ni mojawapo ya zao kuu la biashara linalozalishwa hapa nchini, na soko kubwa la miti pamoja na mbao za mipaina ni hapa hapa nchini Tanzania. Kilimo cha mbao hufanywa na serikali pamoja na sekta binafsi. Serikali inamiliki baadhi ya mapori makubwa ya miti kama pori la Sao Hill, Mafinga, Lushoto na Rongai. Pia sekta binafsi kwa maana ya wananchi wanapanda miti kwenye maeneo tofauti tofauti kama mikoa ya Mbeya, Iringa na Ruvuma. Bei ya mbao huwa haitetereki sana sokoni. Jambo hilo linafanya biashara ya kununua na kuuza mbao iwe biashara yenye faida nzuri. Mkulima anaweza kuamua kuuza miti au kuchana miti na kupata mbao na kisha kuziuza kwa bei nzuri na kujiongezea kipato. Mipaina hupandwa zaidi kwenye nyanda za juu kaskazini, yaani Kilimanjaro, Arusha na nyanda za juu kusini, yaani Ruvuma na Mbeya. Na sasa tumsikilize mkulima wa miti ya mipaina ndugu Bernard Wazingwa akielezea mambo muhimu kuhusu miti na kilimo hiki.
Miti hii inaitwa mipaina. Mipaina ni miti inayotumika kutengenezea au kupasua mbao, na wakati mwingine miti hii inatumika kutengenezea karatasi ambazo wanafunzi na watu wengine wanazitumia madarasani na kwa shughuli mbalimbali. Miti mipaina ina faida nyingi. Kama nilivyosema, inakupatia kipato kwa kuuza mbao zake ambazo baadhi ya mbao inatumika kuezekea nyumba, kutengenezea milango na furniture mbalimbali, samani mbalimbali za ofisini. Ni kutokana na mti huu mpaina. Mpaina toka kupandwa hadi kuvunwa unachukua ni miaka 7 unaanza kuvuna hadi miaka 12. Hizo ni mbegu ambazo ni chotara zinakuwa haraka, lakini kuna mbegu nyingine za kienyeji zinachukua miaka zaidi ya hiyo, kuanzia miaka 12 hadi 25 ndipo inaweza ikafikia kuanza kuvunwa.
Kilimo cha mipaina kinahitaji nidhamu na uvumilivu ili uweze kuona mafanikio yake, kwa sababu miti hii huanza kuvunwa kuanzia miaka 7 hadi 12 toka siku ya kupandwa kwake. Mkulima anaweza kuamua kuliuza shamba lake bila kusubiri miti kutimia miaka 7. Hivyo mkulima anaweza kujipatia kipato muda wowote atakaoamua kuuza shamba lake. Muda umefika kwa vijana kwa ujumla kujihusisha na kilimo cha miti aina ya mipaina na kuondoa dhana potofu kuwa kilimo ni kazi ya wazee au watu waishio kijijini na wasiokuwa na muono wa maendeleo. Pia vijana wanaweza kujiunga kwenye vikundi ili iwe rahisi kwa wao ama serikali na wadau wa maendeleo kuwaunga mkono kwenye miradi mbalimbali ya maendeleo, kwa sababu kuna fursa nyingi sana. Kipindi cha Kilimo Biashara kimenuia kubadilisha mtazamo wa kilimo kwa jamii, hasa vijana, ili kuwashawishi vijana na jamii kiujumla kufanya shughuli za kilimo.
Miti hii ina umri wa miaka 3 na miezi. Miti kwa hapa iko karibu 20,000. Kila mti Kwa sababu miti hii hatuuzi kama mti, isipokuwa tunapasua mbao. Mti utategemeana na ukubwa. Kama ni mkubwa unakupa mbao nyingi ambazo ubao mmoja una mpana unauza kwa 8,000. Papi kwa ajili ya kuwezekea nyumba nauzwa kila papi 4,000. Hivyo mti mmoja unaweza ukatoa papi 60, na kama ni mbao pana zikatoka mbao kama 30.
Ndugu mtazamaji, unaendelea kutazama kipindi cha Kilimo Biashara ukiwa nami Hamisi Mbega. Kilimo ni sekta yenye fursa nyingi ambazo jamii inaweza kuzitumia ili kuongeza kipato na kuleta maendeleo ya mtu mmoja mmoja na taifa kiujumla. Kuna aina nyingi za miti kuu mbili zinazolimwa hapa Tanzania kama vile mipaina, mikaratusi, mitiki na mingineyo. Mipaina hulimwa zaidi kwenye maeneo ya Mbeya, Iringa na Ruvuma. Mitiki hulimwa mikoa ya Tanga na Kilimanjaro. Miti ya mikaratusi hulimwa kwenye mikoa ya Tabora, Mwanza, Kigoma, Mbeya, Sumbawanga na kwengineko. Uchumi wa wakulima wa mipaina unaongezeka kila mwaka kwa sababu ya mapato wanayopata kutokana na kuuza miti, mbao au mashamba. Hivyo wakulima huweza kupata mahitaji yao ya msingi pamoja na kufanya shughuli nyingine za kimaendeleo. Katika kupanda mipaina, muhimu kupanda kwa mistari na kwa nafasi mita 4 kwa 8 au mita 2.5 kwa mita 2.5.
Na sasa tusafiri pamoja mpaka manispaa ya Morogoro, tumsikilize mtaalamu akielezea shughuli zake.
Mwananchi yeyote anaweza kuwekeza kwenye kilimo cha mipaina kwa sababu ni biashara inayoweza kuipatia pesa nyingi kuliko shughuli yoyote halali ambayo umewahi kuiwaza. Shamba la mipaina linaweza kuuzwa kuanzia kiasi cha shilingi milioni 200 pale miti inapofikia miaka 3 tu. Wafanyakazi wanaweza kuwekeza kwenye kilimo cha mipaina ili kuweza kujiongezea kipato, na hivyo wafanyakazi wanaweza kutumia kilimo cha miti hii kama chanzo mbadala cha kipato. Hivyo watu wote wanaweza kujihusisha na kilimo cha mipaina katika harakati za kujipatia ama kujiongezea kipato katika nyanja ya mtu mmoja mmoja hadi taifa kiujumla. Kilimo ni ajira ya uhakika sana, hasa kwa vijana. Dhamira yetu ni kubadili mtazamo wa vijana kuhusu kilimo, kwa sababu vijana wengi wanaona kilimo kama ajira isiyo na tija. Sasa vijana wanaweza kujiunga kwenye vikundi ili iwe rahisi kwa serikali na wadau wengine kuwaunga mkono kwenye miradi mbalimbali ya kimaendeleo. Baada ya kupanda miti kwenye shamba, utunzaji wa miti ni muhimu ili kuimarisha ustawi wa miti hiyo. Kupogolea, yani pruning, ni muhimu sana kwa miti ya mipaina. Kupunguzia miti, yani thinning, ni moja ya hatua muhimu kwenye utunzaji wa shamba la miti na ambayo wakulima wengi huwa hawaizingatii. Njia za kuzuia moto, yani fire lines, zinatakiwa zitengenezwe kila mwaka baada tu ya msimu wa mvua kuisha, bila kukosa kuzingatia ukubwa wa shamba lako.
Kwa maeneo ya kwetu huku kuna aina mbili za miti inayopandwa. Kuna hii mipaina na mikaratusi ambayo kwa kwetu huku imezoeleka kwa jina kama milingoti. Mipaina ni bora zaidi kwa sababu inakupa pesa nyingi kuliko milingoti au mikaratusi. Kama nilivyoeleza kwamba uhitaji wake, watu wanahitaji mbao ili waweze kujengea nyumba, waweze kutengenezea mapaa na samani za ndani. Ili kuongeza ubora wa miti hii, ni kuepuka mifugo isiwe inaingia ndani ya shamba kwa sababu inakandamiza udongo, mizizi inashindwa kupenya. Na kingine inatakiwa kuipogorea, kuondoa matawi kusudi mbao zisiwe na mifundo, zile knots kwenye mbao, mbao inakuwa sio imara. Kwa hiyo mapema kabisa natakiwa kupogorea, kuondoa matawi ili mbao ziwe bora.
Nadhani utatambua kuwa mahitaji ya bidhaa za miti yameongezeka kwa kasi sana miaka ya hivi karibuni. Hata hivyo, kwa mujibu wa tafiti zilizofanyika na wataalamu wakiwemo wa SUA, wanaeleza kuwa soko la bidhaa za misitu, yaani mbao, nguzo na kadhalika, lea kupanda kwa miaka 25 ijayo kuanzia mwaka 2010.
Tumsikilize mtaalamu akielezea ushauri anaotoa kwa vijana na serikali kwa ujumla.
Kilimo cha miti ni fursa nzuri sana kwa jamii. Tumsikilize ndugu Bernard Wazingwa akielezea manufaa yanayopatikana kupitia kilimo cha mipaina.
Manufaa za kilimo hiki ni kwamba unakiendesha kwa gharama ndogo. Toka ulipopanda hakuna kupalilia kwa jembe, labda ni kufyeka tu kidogo nyasi kidogo. Kwa hiyo tunasema kwamba utunzaji wa shamba hili kwa mwaka hata gharama zake haziwezi kuzidi au kufikia 100,000 kwa eneo kama hili nililolielezea. Hivyo ni kilimo ambacho mkulima anaweza kukiendesha kwa gharama ndogo na ambayo kila mmoja anaweza akamudu, maadamu akawa na wito wa kuitikia kupanda hili zao la mipaina.
Baadhi ya vijana bado wana mtazamo hasi kuhusu kilimo. Tumsikilize ndugu Bernard Wazingwa kuhusu ushauri anaotoa kwa vijana kuhusu kilimo cha mipaina.
Na washauri vijana ili kujiinua na kujikwamua kimaskini, wapande mipaina kwa wingi, kwa sababu ni rahisi kuitunza kwa gharama ndogo. Itawawezesha, itawainua kiuchumi na watafurahia maisha yao.
Na sasa tuangalie jinsi mtu au kijana anavyoweza kuwekeza kwenye sekta za taasisi za fedha kama benki, taasisi za mafao ya jamii na kilimo cha muda mrefu. Uwekezaji kwenye taasisi za kifedha unaweza kukupatia ongezeko la taratibu la fedha yako kutokana na kuwekeza kwenye sekta hiyo. Na sasa tuangalie uwekezaji kwenye mafao ya jamii. Na pia kwa wafanyakazi wanaweza kusubiri kwa muda mrefu ili kupata mafao yake. Lakini uwekezaji katika kilimo cha mipaina unaweza kumpatia kipato cha uhakika mtu aliyopo kwenye sekta rasmi na sekta zisizo rasmi. Mapato ya mipaina ni makubwa sana na thamani yake inaongezeka kwa kila siku. Hivyo kilimo cha mipaina ni kizuri sana, kina manufaa sana. Yafuatayo ni mambo matano muhimu kuzingatiwa katika uwekezaji katika sekta ya misitu. 1. Mahitaji ya miti kuongezeka. Kufikia mwaka 2030 mahitaji ya mbao yataongezeka kwa mara mbili ya hali ya sasa. 2. Bei kuongezeka zaidi. Miti ina uwiano wa chini katika madaraja mengine ya mali. Thamani ya miti shambani inaongezeka siku hadi siku na kuweka tofauti ya soko la uchumi mkubwa kuliko madaraja mengine ya mali.
Mipaina ina faida si tu kwa vijana ambao hajaajiriwa, hata wale walioajiriwa wakipanda hii mipaina itawasaidia kwenye maisha yao ya uzeeni, kwa maana pesa walioweka kama ni kwenye benki siku siku hadi siku inashuka thamani, lakini ukiwekeza katika kilimo hiki siku hadi siku inapanda thamani. Kutokana na miti hii sio lazima isubirie mpaka ikue uje upasue mbao. Unaweza baada ya kupanda shamba lina umri mdogo ukaliuza kwa pesa nyingi kuliko ile gharama ambayo wewe ulitumia kupanda. Na wakati mwingine unaweza ukachambua baadhi ya miti midogo kwa shughuli mbalimbali ukauza, na mingine ukaja ukapasua. Hivyo basi utaona inakupa pesa wakati wote. Wengine wanaweza kuwaza mpaka nije nipasue nani mbao. Hapana, unaweza ukatayarisha shamba kaliuza kwa hela kubwa na ukaenda kufanya shughuli zingine. Ninawashauri vijana wote wafanyakazi wapande miti hii, itawasaidia hata wakati wao wa uzeeni.
Ndugu mtazamaji wa Kilimo Biashara, zifuatazo ni baadhi ya gharama za kilimo cha miti ya mipaina nchini Tanzania. Lakini gharama hizi zinategemea eneo na vitu vingine kama mbegu, maandalizi ya shamba na matunzo ya shamba lenyewe. Naamini ndugu mtazamaji umefaidika sana na kupata ujuzi kupitia kipindi cha Kilimo Biashara kwa siku ya leo. Kwa niaba ya mtayarishaji ndugu Eric John, mimi ni msimulizi wako Bwana Hamisi Mbega. Tukutane tena siku na wasaa kama wa leo. Asante kwa kutazama, asante kwa kunisikiliza. Bye bye.